السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت الله، أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس، أخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت، والأمر أمرك والخلق خلقك. وأصلي وأسلم وأبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله. نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير ما جاز نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا، ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا، إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا، واجعله لنا إماما ودليلا إلى الخيرات كلها بفضلك وكرمك أكرم الأكرمين. معشر المؤمنين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi katika kikao kingine kuzungumza tafsiri ya surati An-Naba. Surati An-Naba tulieleza kwa tumekomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, jazaan min rabbika ataan hisaba. Aya ambazo zilikuwa darsa iliyopita ni aya zilizozungumza malipo ya watu wema. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kuhusu at-taghin, waliochupa mipaka katika maasi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kuhusu muttaqin, akatueleza namna gani walivyofaulu wacha Mungu, hadaiqa wa anaba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Tumeeleza haya kwa upana katika darasa iliyopita. Allah anasema jazaan min rabbik, haya ni malipo min rabbika, kutoka kwa Mola wako wewe. Kafu ya khitab aidun ila Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Qur'an ilikuwa inateremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema jazaan min rabbika, haya ni malipo mema yaliyotoka kwa Mola wako wewe. Kam maratan adafa ar-Rabb al-Karim nafsahu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'ani mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuinasibisha nafsi yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kujinasibisha yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni kuonyesha utukufu mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile Mtoto anapojinasibisha na babake huwa anahisi kwamba ni utukufu kwake kwamba fulani ndiye mzazi wake, ndiye babake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akijinasibisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu mkubwa sana. Utaona aya za kwanza zilizoteremka, Allah subhanahu wa ta'ala anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma bismi rabbik, kwa jina la Mola wako wewe, Mola wako wewe Muhammad, alladhi khalaqa, Mola aliyeumba. Kila unachokiona kimeumbwa, aliyekiumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu kulli shay, yeye ndiye muumba wa kila kitu. Hakuna atakayedai katika ulimwengu wa Allah kwamba ana vitu vyake alivyoviumba. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Lahul khalqu wal amr, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuumba na amri ni yake yeye. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Mara ya pili Allah amerudi tena kujinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako wewe, umtambue kwamba ni mkarimu zaidi, ndiye mwenye utukufu kushinda mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa anasema fala wa rabbika la yu'minun, fala wa rabbika la yu'minun. Allah ameapa wa rabbika, na apa na Mola wako wewe Muhammad, kuonyesha utukufu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyouona kwa kiumbe huyu na daraja aliyompa kujinasibisha kwake. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako wewe. Hii kafu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jazaan min rabbik, ni malipo yanayotoka kwa Mola wako. Ataan hisaba, na Mwenyezi Mungu amewalipa hawa watu wema ataan hisaba, yani kuwalipa malipo ambayo hayana kiwango. Ataan hisaban ay ataan la hadda lahu, Mwenyezi Mungu amewalipa kuwapa anavyotaka, raha ambazo amewakusanyia hakuna kiwango. Lahum ajrun ghairu mamnun, Allah anasema watu wema wakiwa peponi malipo yao hayana mkomo, hayana kiwango. Hisaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kiasi kwamba mtu mwenyewe ataona ametosheka. Hisaban, yani malipo ambayo yatafikia mahali mtu mwenyewe asema hasbi hasbi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawapa yani neema na starehe za ajabu nyingi ambazo hazina kipimo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema rabbi samawati wal ard, Mola huyu atakayewalipa mazuri haya wacha Mungu, ufalme wake ni upi na yukoje Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewaandalia wacha Mungu hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa kasan dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Rabbi samawati wal ard, ndiye Mola aliyeumba mbingu na ardhi. Tuligusia nyuma kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anapozungumza lugha ya wingi, hata kwenda mbali, Mwenyezi Mungu hujitambulisha kwamba la ni mimi, isieleweke kwamba tuko wengi, bali ninayezungumza ni mimi. Yani lazima utaona kuna aya imekuja, ima atatajwa Allah jina lake Allah, ama Mwenyezi Mungu atageuza ile lugha kuja kwa umoja. Nyuma tulieleza aya ambazo zimekuja kwa dhamiri ya wingi. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada, hatukuyafanya majabali kuwa ni vigingi vya ardhi, mizuia ardhi. Tumefanya ardhi ni tandiko, mihada, wal jibala autada, na majabali tukayafanya ni vigingi, mizuia ardhi. Wa khalaqnakum azwaja, na tumewaumba nyinyi azwajan ay asnafan, Yani hali tofauti, mbele tofauti. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja. Tumeumba usiku, tumeufanya usiku ni vazi, tumeufanya mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Tumeumba juu yenu mbingu saba madhubuti, tumeteremsha mvua ili tupate kutoa mimea, nafaka na mimea. Hii lugha inayozungumza ni ya wingi. Sasa ili ifahamike kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hazungumzi akiwa na mwenzake. Allah amekuja hapa akatuambia nini? Jazaan min rabbika, malipo haya tuliyowalipa hawa watu wema, maandalizi ambayo tumewaandalia watu wema kuja kukaa kubarizi, ni malipo yanayotoka kwa Mola wako. Kumaanisha kwamba yule alikuwa anazungumza kule alikuwa peke yake, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kumjua zaidi, Rabbi samawati wal ard, yeye ndiye Mola aliyeziumba mbingu na ardhi. Mara nyingi sana Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kujitambulisha ukubwa wake, kutambulisha nguvu zake, hutaja mbingu, hutaja ardhi, hutaja jabali, hutaja bahari. Hivi ni vitu Mwenyezi Mungu huvitaja mara nyingi sana, kwa sababu mwanadamu katika umbo ambalo analiona ni kubwa la kushangaza, hakuna zaidi ya mbingu. Hakuna umbo lililo kubwa lililoko katika ulimwengu lililopana na kubwa kwa kweli la kushangaza kama mbingu alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ile asamak au asamk, kile kimo ambacho baina mbingu na ardhi ni ghorofa gani unaweza ifananisha urefu wake kuanzia ardhi na mbingu? Tena pale tunapoona ni mwisho wa macho yetu, sio ule, sio mbingu. Uwingu wa kwanza hauonekani, macho yetu yamefikia pale, tunasema ni mbingu. Sasa angalia urefu baina mbingu na ardhi. Zile mbingu kule ziliko zimesimama bighairi amadin tarawna, hakuna nguzo yaonekana. Ni ghorofa gani itasimama kwa urefu huo kusiwe na nguzo yoyote ile, na iwe jengo hilo limesimama madhubuti, halina nyufa, halijaanguka mpaka leo. Hapa ndio mwanadamu akiziangalia mbingu, hata kafiri hawezi tuambia kuna mtu wake ameumba mbingu, hata kwa mzaha anajua kwamba huu ni ukafiri mkubwa kwelikweli. Makafiri ambao walikuwa wakiabudu Lata na Uzza, wanaabudu masanamu, Allah anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna khalaqahunna Allah. Ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Hawezi sema sanamu ameumba mbingu, wapi? Pamoja na ukafiri wao watasema aliyeumba hizi mbingu ni Allah. Mwenyezi Mungu alijitambulisha na umbo la mbingu, kisha hutaja majabali, na hakuna anaweza kuumba jabali. Bahari, nani ameiweka bahari? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anasema yeye ndiye Mola aliyeumba mbingu na ardhi, rabbi samawati wal ardh. Ajabu ni kwamba jamiu al-Quran ghaliban as-samawati mutaaddida wal ardu mufrada. Unaposoma Qur'ani, utasoma Qur'ani yote umalize, utaona zinapotajwa mbingu hutajwa kwa wingi, as-samawati mutaaddida, lakini ikitajwa ardhi utaona ardhi inakuja ni moja. Rabbu samawati, as-samawati ni neno la wingi. Mbingu moja inaitwa samaun, zikiwa nyingi na kwa samawati. Na ardhi moja ilikuwa ziwe nyingi ya ardhi. Lakini ajabu ndani ya Qur'ani zikitajwa mbingu hutajwa kwa wingi, ikitajwa ardhi hutajwa ni ardhi moja. Rabbu samawati wal ardh, aya Zote. Mfano hata ikitajwa giza katika Qur'ani na nuru, giza hutajwa kwa wingi, nuru hutajwa kwa moja. Adh-dhulumat an-nur. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Hakuna yukhrijuhum min adh-dhulumati ila al-anwar, sababu wingi wa nuru ni anwar. Kwa hivyo kuna maneno Allah ambayo ameyaleta na sababu zake. Adh-dhulumat, ukafiri una sampuli nyingi kweli kweli. Angalia makafiri ibada zao ni ibada aina gani? Kila kafiri ana ibada yake. Hawa wamebuni Mungu wao na ibada sampuli yao, hawa wana miungu yao wana ibada sampuli zao. Lakini Uislamu mfumo ni mmoja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Uislamu ni barabara moja peke yake. Ikiwa ni ibada, ni ibada hiyo sampuli moja. Sala ndiyo sala inayosaliwa ulimwengu mzima. Wewe ukienda Japani ikupata alfajiri kule, itasaliwa kama ulivyosali hapa. Imamu ataingia asalishe, atasoma surati al-Fatiha, kisha asome sura baada Fatiha, alafu rukuu. Akimaliza atasujudu sijida, atasujudu mara mbili, kisha arudi tena asimame asome surati al-Fatiha, asome na sura nyingine, alafu hama uende kwingine. Ukienda utakuta sala alfajiri ni hivyo hivyo. An-nur, yani Uislamu hauko njia nyingi, ni barabara moja tu. Sasa kwa nini iwe samawati na ardhi? Mbingu zinatajwa kwa wingi na ardhi inataja ni moja. Ulama wanasema lianna samawat tibaqan, kwa sababu mbingu alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala aliziumba tibaqan. Alladhi khalaqa as-samawati, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amalan wa huwa al-'azizul ghafur, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. As-samawati tibaqan, tibaq yani ni mbingu saba ambazo zimeachana, zimeshikana, lakini kwa kuachana urefu, yani kimo fulani. Tabaqan min al-fada, kama unavyoona vile ghorofa inavyojengwa, ghorofa ya kwanza na ya pili inayofuata na ya tatu huwa zinaachana masafa fulani. Kwa hivyo mbingu alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala hazikushikana pamoja. As-samawati tibaqan, mbingu ziko tibaq na ni saba. Bainama al-ardu kutlatun wahidatun, lakini ukija katika ardhi, ardhi ni kutla wahida, zimeshikana zote pamoja. Kutoka uwingu wa kwanza mpaka uende uwingu mwingine ni safari ndefu kweli kweli, masafa shasa, mbali kweli kweli. Lakini ardhi Mwenyezi Mungu aliziumba zile ardhi saba. Katika aya nyingine anasema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi ziko saba kama hivyo. Wa min al-ardi mithlahun, lakini ardhi hutaja kama ni moja kwa sababu ardhi ni kutla wahida, ardhi ni kama kitu kimoja, zimeshikana zote. Ardhi ziko saba, lakini ukianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hakuna tofauti, zimeshikana moja kwa moja. Ala shakli kuratin baydawi, ni kama vile mpira ulivyo, yani ardhi ni ala shakli kura baydawi, kama vile yai. Sasa yai huwezi kugawana, ni kitu kimoja. Sasa ardhi ziko saba, ardhi ya kwanza, ya pili, lakini zote zimeshikana pamoja. Wayadullu ala dhalik qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam, man iktasaba shibran min ardhin la tahillu lahu tuwiqahu min sab'i ardhin. Na ushahidi zaidi kwamba ardhi imeshikana pamoja, Mtume anasema man iktasaba shibran Yule atakaye dhulumu, ightasab, atakaye nyang'anya shibra, kiasi cha shubiri moja, min ardhi la tahillu lahu, ardhi ambayo si yake, yani ambaye atamdhulumu mwenzake kiasi shubiri moja, kiasi kidogo sana, ameingia ardhi ya mwenzake, ameingia sehemu ya mwenzake, na ni ardhi si yake, si haki yake, anadhulumu. Mtume anasema tuwiqahu min sab'i ardhi, siku ya Kiyama atabebeshwa ardhi saba. Tuwiqahu min sab'a, na tuwiqa ni kama kitu ambacho atavishwa, yani tabandikwa kile kitu akibebe, kuonyesha kwamba ardhi imeshikana ni moja. Tuwiqahu min sab'a, ingelikuwa ni mbingu saba singezungumza kwa lugha hiyo. Kwa hivyo utaona sababu ikitajwa mbingu inakuja kwa wingi na ikitajwa ardhi inakuja kwa umoja. Rabbi samawati wal ard, Mola aliyeziumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na ameumba vilioko kati ya mbingu na ardhi. Wama bainahuma, hapa Qur'ani inatuonyesha la yumkinu liinsani an yuhita ma baina samai wal ardh, hakuna binadamu anaweza kujua viliomo kati ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu asema wama bainahuma, na ma katika lugha ya Kiarabu ni harfi ambayo inabeba wingi wa mambo mengi sana. Ma inabeba habari kubwa kweli kweli. Wama bainahuma. Mfano katika aya nyingine Allah anasema yani mbingu na ardhi wama fiha, au ardhi wama fiha, na vilivyomo ndani ya ardhi. Tukuulize, vilivyomo ndani ya ardhi unavijua ni vitu gani? Ututajie vyote. Kuna anaweza kujua ardhi imebeba vitu gani, idadi kiasi gani? Vitu vingi sana. Kwa hiyo Allah anaposema wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, kuna vitu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala viko baina mbingu na ardhi, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama al-arab idha lam ya'rifu amran qalu ma, Waarabu kitu ikiwa hawakifahamu, hawakielewi kilivyo, sifa yake, sampuli yake, husema ma. Ma hii harfu inatumika katika vitu vingi ambavyo huvielewi. Mathalan, unaona kitu kiko mbele yako, ukijui ni kitu gani, ukielewi kilivyo, nasema ma hadha, ma hadha, ma. Na ndio sababu summiya almau maan liadami imkaniyati wasfihi. Maji Waarabu wanaita maa, wa anzalna min as-samai maan, wa anzala min as-samai maa, yameitwa maa kwa sababu hayasifiki yale maji, hayaelezeki. Tukikuuliza maji yana rangi gani, utatuambia rangi yake ni ma taamuhu, maji yana ladha gani? Huwezi kutueleza. Ukikuuliza ma rihuhu, maji yana harufu gani? Harufu ya maji nini? Rangi yake, ladha yake, hakuna. So Arabu sema ma haya, kitu hakielezeki, kijulikani siri yake vile kilivyo, basi ma. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbu samawati wal ard wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, vitu vingi havijulikani idadi yake, anajua Allah siri zake. Na kuna vitu vya ajabu mpaka leo wanadamu katika teknolojia waliofikia wanavumbua vitu ambavyo viko baina mbingu na ardhi, na wamegundua vitu ambavyo ni muhimu kwao na wanafaidika sana, kama maujata ambazo huwa zinatumika, mawimbi fulani, mawimbi ambayo yanatumika kurusha matangazo. Television unapofungua inavuta sura ya mtu yuko Amerika, yuko wapi. Redio mtu anazungumza yuko Aqsa Albilad, kwa mwisho wa ardhi, lakini anazungumza wewe unamsikia hapa. Unajua ni maarifa gani yaliyotumika mpaka kuweza kunasa ile sauti kule iliko na ifike hapa, anapozungumza na kufikia wewe. Sura ya mtu iko mwisho wa dunia unaiona hapa. Ni mbinu ambayo Mwenyezi Mungu, maarifa Mwenyezi Mungu aliwapa wanadamu kutafiti, wakajua viliomo mabaina huma, baina samai wal ardh, yani vitu alivyoviumba Allah alivyoviweka baina mbingu na ardhi, na viko vingi. Wanadamu wamegundua baadhi yake, wengine hawajui. Rabbu samawati wal ardh wama bainahuma arrahman. Na Mola huyu aliyeumba mbingu na ardhi, jina lake na sifa yake kubwa ni Rahman. Arrahman, hili ni jina katika majina ya Allah lililo kubwa kweli kweli. Arrahman ni jina ambalo lamaanisha huruma. Huruma za Allah subhanahu wa ta'ala ndio zimesababisha mbingu imebaki ilivyo, ardhi imebaki hivyo ilivyo. Huruma za Allah ndio imepatikana bahari, imepatikana maji, yamepatikana mito, kumepatikana miti ambayo iko, kumepatikana kila kitu kwa sababu ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo leo mwanadamu aliyemwamini Allah, asiyemwamini anastarehe katika ulimwengu huu kwa sababu yeye ni Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya Rahman ni Mola anayewahurumia wema na waovu, yani ana huruma na viumbe vyote. Ar-Rahman. Kwa sababu ya jina hili na sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo mwanadamu anaishi raha, anapata riziki wa huwa kafir, ananeemeka, ana utajiri mkubwa na yeye ni kafiri, kwa sababu aliyempa ni Rahman, ana huruma na aliyemwema na mbaya. Sayyidina Ibrahim alipokuwa amemaliza ujenzi wa Al-Kaaba alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni taalimu ya Qur'an. Qur'an inatufunza ukimaliza jambo lolote tukufu la Allah, basi wakati ule muhimu muombe Mwenyezi Mungu haja yako akupe. Ndio utaona baada ya sala ni chance nzuri ya mtu aombe dua, kwa sababu hakuna ibada iliyokuwa kama sala. Muislamu anapofunga, wakati wewe unafungua ile saumu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada tukufu saumu. Hakuna ibada anaipenda Allah kama saumu. Dua yako inakubaliwa. Unapomaliza ibada ya haji, watakana muombe Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ule dua inakubaliwa. Kila jambo ambalo ni tukufu. Nabii Ibrahim alipojenga nyumba ya Allah amemaliza, aliona kwamba huu ni muda mzuri mimi nimuombe Allah. Akaomba dua yake, mahitaji yake. Katika yale aliyoomba asema, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Mola wetu tukubalie kazi tuliyoifanya, na wewe unasikia maombi na unajibu. Rabbana waj'alna muslimaini lak, tujalie Mola wetu kwamba sisi tuwe ni watiifu kwako Waislamu, yeye na Ismail. Wa min dhurriyyatina ummatan muslima, na sio sisi tu, hata kizazi chetu wawe ni Waislamu. Wa arina manasikana, na utufundishe ibada zitakazofanywa hapa kwenye hii nyumba. Tumeijenga hii nyumba, bila shaka itakana ibada, tufundishe, tuelekeze, tufanye ibada aina gani. Watub alaina, utukubali, tusamehe madhambi yetu. Innaka anta tawwabur rahim, wewe ni mwingi wa huruma, kubali msamaha. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, waletee mtume wale watakaoishi katika ardhi hii, atakayewajulisha wewe ni nani, awaelekeze tabia ambazo za kuridhisha. Nabii Ibrahim aliomba, mwisho akaomba kwamba hao watakaoishi maeneo haya, warzuqhum min athamarat, wajalie waishi maisha ya raha, wasiwe na taabu ya chakula, wasisumbuke na njaa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na ameamini siku ya mwisho. Dua ya Sayyidina Ibrahim asema, ya Rab, wape chakula kwa wingi, riziki isiwe na taabu kwao wale watakaoishi maeneo ya nyumba hii, lakini wale walioamini Mwenyezi Mungu na walioamini siku ya mwisho. Nabii Ibrahim aliomba hivyo, Mwenyezi Mungu akamwambia, waman kafara, changanya na waliokufuru pia.
Kwa sababu suala la riziki limo katika masala ya huruma. Mimi ni Rahman, siwezi bagua aliyeamini nimpe riziki, kafiri nisimpe riziki, ataruzukiwa na nani? Wanahitaji huruma zangu wote. Siwezi teremsha mvua inyeshe mtaa kuna Waislamu ambao kuna Waislamu kusinyeshe mvua, watapata mvua ya nani? Na wanahitaji chakula. Siwezi pitisha maji mto utembee sehemu wako wale walioamini, ikifika mahali sehemu hii wakafiri, mto utapita kwingine, la, utatembea hata kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rahman. Akhira Mwenyezi Mungu atakuwa Rahim, atawakagua watakaofaa kupata huruma zake. Wakienda akhira viumbe hawa, Mwenyezi Mungu atakuwa kule si Rahman, la, Rahman inatumika hapo, kule atakuwa Rahim, hana huruma na kafiri kabisa, na aliye maasi na aliye kaidi amri zake. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba, la yamlikuna minhu khitaba, hawataweza viumbe siku hiyo kumkabili Mwenyezi Mungu kuzungumza naye. La yamlikuna minhu khitaba, hakuna atakayesubutu yauma alqiyama kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Khitab ni mazungumzo baina yako na mtu, maonana hivi, yuko mbele yako unazungumza naye, unamuuliza na kujibu, unamwambia na yeye anasema lile lake, ndio khitab. La yamlikuna minhu khitaba, hawataweza, si malaika, si manabii wala malaika. Kuna na dalili, kuna hadithi ya shafaa, hadithi ya Kiyama, wanadamu watasimama katika ardhi ya mahshar, wabubujikwe na majasho mpaka wamefunikwa na jasho lile, mateso kwa kweli, jicho liko, yani jua liko karibu na vichwa vyao, kadri ya maili moja, kadri maili. Itafika wakati watapeana ushauri kwamba twendeni kwa Adam, haya mateso yetu, ama azungumze na Mola wetu atuhukumu, kama ni kwenda motoni twende motoni, hatujui. Sisi tumesimama kwenye adhabu hii, hata hatujui hukumu yetu ni vipi, yani hapo bado kuhukumiwa. Wataenda kwa Adam, Nabii Adam atawaambia, nyinyi msimtafutieni matatizo siku ya leo, mimi na Mola wangu tuna kesi ngumu, nyinyi mnajua yaliyopita baina yangu na Allah. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Nabii Adam akala ule mti. Mwenyezi Mungu amekasirika leo, hasira alizonazo hajawahi kukasirika na hatakasirika siku nyingine kama ya leo. Nendeni kwa mwingine, mimi siwezi kuzungumza na Allah. Atawaambia nendeni kwa Nuh. Wakienda kwa Nuh atawaambia mimi niliwaapiza watu wangu wakafinikwa na tufani, wote wakafigiliwa na maji. Sijui Mwenyezi Mungu yule nimemfurahisha ama itakuwaje? Kesi hiyo mimi sijui itaisha namna gani. Na Mola leo Allah amekasirika, hasira hajawahi kukasirika kama leo. Idhhabu ila ghairi, tafuteni mwingine, nendeni kwa mtu mwingine. Idhhabu ila Ibrahim, nendeni mjaribu Ibrahim. Wakienda kwa Sayyidina Ibrahim ataambia la, mimi matatizo yangu na Allah ni makubwa kweli kweli, niacheni nafsi yangu, sijui yataisha kesi yangu na Allah itaisha namna gani. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Musa, nendeni jaribu kwa Nabii Musa. Musa alikuwa akizungumza na Allah. Wakienda kwa Nabii Musa anaambia la, la kabisa, niacheni hukumu yangu na Allah, nafsi yangu, hasira alizonazo Allah leo siwezi mkabili Mola wangu. Na mimi mnajua niliwahi kuwa na sijui dhambi hilo limeisha ama litafufuka tena leo. Kwa hivyo idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Idhhabu ila Isa, bahatisheni, nendeni kwa Isa. Wakienda kwa Nabii Isa atawaambia afadhali mwende kwa wengine, kesi yangu na Allah ndio mbaya kabisa. Watu walinifanya mimi ni Mungu, wamenishirikisha mimi daraja moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kesi ni ngumu, sijui mimi itaisha namna gani. Mimi naogopa nafsi yangu, siwezi mkabili Allah. Idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas utaona hali ngumu kweli kweli, kila mmoja anaruka, la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumu ruh, siku hiyo ambayo wanadamu hawawezi mkabili Allah kuzungumza naye ni siku gani? Yauma yaqumu ruh wal malaikatu saffa, ni siku atasimama arruh na malaika wote pamoja.
Akitajwa ruhu na malaika ni kwamba wanadamu zamani washasimama sehemu hiyo. Yauma yaqumu ruh, siku atasimama arruh. Man huwa ruh? Hili neno ruhu ndani ya Qur'ani limerudiwa sana, limezungumzwa mara nyingi. Mathalan katika surati Al-Qadri Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, watateremka kwa wingi malaika siku ya Lailatul Qadri, usiku huo, waruhu fiha, na ruhu naye atakuwa pamoja na malaika hao. Alafu hapa imerudia yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku atasimama arruh na malaika wote wamesimama safa. Alafu kila katika Qur'ani surati Maryam Allah anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tulimtuma kwa mama Maryam ruhana, ruhu wetu, ruhana. Alafu katika surati Shuara Allah anasema wa innahu latanzilu min rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Hapo kila aya imetaja ruhu, na ajabu utaja malaika akataja na ruhu. Man huwa ruh? Huyu ruhu ni nani? Ulama ikhtalafu ala aqwali, wamekhtalifiana kweli kweli kuhusu ruhu. Baadhi ya ulama wanasema arruhu huwa Jibril alayhi salam, ruh ni Jibril alayhi salam. Baadhi ya ulama na wana ushahidi katika aya tofauti. Mfano, aliyeteremsha Qur'ani tunajua ni Jibril alayhi salam, si ndio? Allah anasema katika surati Shuara, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hii Qur'ani ni teremsho lililotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo Qur'ani hii arruhu, roho ambaye ni mwaminifu, ala qalbika, kukuteremshia kwenye moyo wako wewe, litakuna min almundhirin, ili uhofishe watu, bilisani arabiyyin mubin, tena kwa lugha ya Kiarabu fasaha. Kwa hiyo hapa inaonyesha ruh ni Jibril, kulingana na hii aya na mazungumzo, aliyeteremsha Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibril, si ndivyo? Hii ni dalili ya kwamba ruhu ni Jibril. Ama wengine wanasema arruhu jinsun min almalaika, ruhu si Jibril, ruhu ni jinsi ya malaika, ni aina fulani ya malaika amemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, mwingine tofauti. La ya almalaikatu la yarawnahu, malaika hawamuoni huyu roho, malaika hawamuoni roho. Yeye arruhu yara almalaika walmalaikatu la yarawnahu, roho yeye arruhu anamuona malaika, malaika hawamuoni. Khalaqahu Allah wa akhfahu anhu, Mwenyezi Mungu alimuumba akamweka yeye mafichoni kwamba haonekane. Kama akhfa anil insi aljin, kama vile majini Mwenyezi Mungu aliwaficha wanadamu hawaoni. Kwa hiyo mbinguni kuna thaqalain na katika dunia kuna thaqalain. Athaqalain fi dunya al-ins wal jin. Thaqalain, ukisikia thaqalain katika lugha inamaanisha majini na wanadamu, yaani vizito viwili. Majini na wanadamu ndio viumbe vikubwa katika ulimwengu, ndio viumbe walio na mambo makubwa kwa kweli. Athaqalain, wanasema ulama, thaqalain mbinguni arruhu wal malaika, ni ruh na malaika. Kwa hivyo kuna mara mbili, ndio maana Mwenyezi Mungu hutaja malaika kisha akamtaja roho peke yake, kumaanisha kwamba lau ruhu ni malaika, basi kitajwa malaika hawezi tajwa tena yeye, kwa sababu ni neno moja limekusanya wote. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku atasimama huyu ruhu na malaika wote safu mahala pamoja. Kwa hiyo hii ni kauli ya kuonekana dalili ya kwamba yauma alqiyama yusbihu alghaibu mashhuda, siku ya kiyama kilichokuwa kionekana kitaonekana waziwazi. Almalaikatu yarawna ruha walinsu yarawna aljinna, malaika watakuwa wakimwona roho siku hiyo, sababu watasimama safu na wao, na wanadamu Wataona malaika waziwazi, wataona majini waziwazi. Yusbihu alghaibu mashhuda, malaika watasimama safu na ruhu pia amesimama safu pamoja na wao, majini watasimama safu na wanadamu wote safa. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamun, hakuna atakayesubutu kuzungumza, wote watasimama safu. Yauma yaqumu ruhu wal malaika, akitaja malaika na ruhu hataji mwanadamu wala jini, sababu hawa ni wakubwa zaidi ya mwanadamu. Na hii ni kuonyesha hali ya siku ya Kiyama inatisha kufikia kiwango kwamba ma ahadun yajlisu au yaq'ud au yattaji, hakuna yoyote ataketi au kulala, yani kila mmoja anasimama. Na unaposimama ni dalili ya kuonyesha heshima na unyonge na uoga ambao umekujaa ndani ya nafsi yako. Mtu ambaye wewe mheshimu, lazima usimame mbele yake. Tena unasimama wima kabisa na umetulia, huna shughuli zingine, na anapozungumza na wewe unasikiza maneno yake kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ni kuonyesha ikiwa malaika mpaka wao wamekuwa na unyonge na uoga mkubwa, wamesimama safu, hakuna atakayeketi siku hiyo, illa alladhina hum fi dhilli al-arsh haluhum mukhtalif, wengine wale waliokuwa kwenye arshi ya Allah, chini ya kivuli cha arshi, hao ni watu wengine, mambo yao mengine, hawa ni watu bukra, wana heshima zao. Kwa hivyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamun, hawatazungumza, hakuna atakayezungumza siku hiyo, kimya. Yani aljinnu wal ins wal malak kulluhum samit, mwanadamu, jini, malaika wote kimya, la yatakallamun illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule aliyeruhusiwa na Allah azungumze, atakayepewa idhni. Na ulama wanasema yatakallamu ba'da nihayati alqada'i wal hukm, na atakayezungumza atazungumza baada ya hukumu imekwisha. Hukumu gani? Mwenyezi Mungu atakapohukumu baina ya wanyama, hisabu itaanza kwa wanyama, tumeeleza nafikiri nyuma. Siku ya Kiyama watakusanya paki na mbuzi, kondoo, ngamia, wanyama mwitu wote, wa idha alwuhushu hushirat, watakuja kwenye hisabu. Hisabu itaanza kwao, watalipizana visasi wao. Tumalize kisasi kile, utaambiwa kunu turaba, kuweni mchanga. Wao hawana hukumu ya moto wala nar, hawana sheria walipewa na Allah. Baada ya kumalizika hukumu hiyo, ndio hapa mwanadamu atazungumza, yule atakayejaliwa kuzungumza, lakini illa man adhina lahu arrahman, atazungumza kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, baada ya kupewa ishara na Allah azungumze. Na kuzungumza si kuzungumza tu, waqala sawaba, atazungumza maneno ya heshima, ya adabu, maneno ya sawa, atazungumza neno ambalo latakikana kuzungumzwa pale. La yatakallamun illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Wa qala sawaba, neno sawa ni neno gani? Ulama wanasema la yushtaratu fi alkalam yawm alqiyama shartan, siku ya kiyama sharti za kuzungumza ni mbili. Alidhnu min Allah, kwanza ni idhni, ruhusa, illa man adhina lahu arrahman. Sharti ya pili, waqala sawaba, azungumze maneno ya sawa. Kwa hivyo wanasema ulama hapa, atakayeruhusiwa kuzungumza, yatakallamu man kana musliman, atazungumza yule alikuwa mu'min duniani, alikuwa Muislamu, alikuwa mcha Mungu, atazungumza sawaba. Wasawabu huwa la ilaha illa Allah, neno ambalo ni sawabu ni la ilaha illa Allah. Waqala sawaba, asawabu huwa la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ala rasi haula Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu waliozungumza maneno ya maana, maneno ya sawa, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye yuko juu. Kwa hivyo yeye ndiye wa kwanza, awwalu man yushaffa, ndiye wa kwanza atapewa ruhusa azungumze, na atasujudu chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, aambiwe qul tusma wasal tuta, sema tutakusikia wanasema nini, lile utakalosema tutakusikiza, utakaloomba utapewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kwanza atakayezungumza, atawaombea shufaa umma wake, shafaa umma wake. Akimaliza yeye, thumma yati al-anbiya, alafu ataruhusiwa na manabii wengine waombe shafaa kwa watu wao.
Thumma yati alulama, alafu wataruhusiwa wanazuoni waombee shafaa watu wao. Thumma yati ashuhada, alafu wataruhusiwa wale waliokufa shahidi waombee watu wao, na shahidi atapewa nafasi, yashfa'u 70 min qaumi, atawaombea watu 70 katika familia yake aliyekufa shahidi يوم القيامة. Thumma tati al-ukhuwatu fillah, baada ya mashahidi watakuja watu kawaida. Sasa wale watu walikuwa undugu wao walikuwa katika uchamungu, watu walikuwa marafiki katika imani ya Allah, katika dini, wataombea shafaa. Huyo atamwombea shafaa mwingine, rafiki atamwombea shafaa rafiki yake, lakini yule atakayepewa ruhusa, illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, dhalika yawm alhaq, dhalika alyawm alhaq, hiyo ndio siku ya haq, yani hiyo siku hiyo la shaka fihi wala miryata fihi, ni siku haina wasiwasi, haina shaka, kila mmoja anajua, hata kafiri anajua siku ya kiyama ipo. Dhalika al-yawm al-haq. Wanadamu watakuwa na shaka na mambo mengine, hawana shaka na siku ya kiyama. Wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda, wote watakuja siku hiyo, mtu atakuja mbele ya Allah peke yake, nafsi yake. Dhalika al-yawm al-haq. Sasa ikiwa hii siku ipo na ni kweli, faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, kuna umuhimu kila mmoja ajiandae, anakwenda vipi kule, na ikifika siku hiyo atakuwa mgeni wa nani, atashukia wapi? Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba. Wewe kama wajua kweli siku hiyo ipo na utafufuliwa uhesabiwe, inatakikana ujiandae mapema, kuwe na maandalizi kwamba huko unakwenda vipi, alafu ukifika kule hali yako itakuwaje na utakwenda upande gani, sehemu gani. Leo tutaona al-insanu idha arada an yusafira min dawlatin ila dawla la budda an ya'khudha az-zada wa yahjiz maw'idan lilfunduq yanzilu fihi. Mwanadamu akiwa na safari kutoka dola hii hadi dola nyingine, anataka kwenda ulimwengu mwingine, nchi nyingine, lazima kuwe na maandalizi na mpangilio, lazima uwe na pasi ya kusafiria. Huwezi safiri bila passport. Kama huna, lazima upate passport. Ni maana una safari ya kutoka nje ya nchi. Alafu baadaye kuna maandalizi, lazima upitie sehemu ya kuchunguzwa afya yako ikoje, una ugonjwa gani, waruhusiwa kusafiri ama huruhusiwi, na udungwe sindano ambazo za kukinga mwili wako kuambukizwa maradhi ama wewe kuambukiza watu. Hii ni mipangilio ya safari unakwenda dola nyingine. Alafu lazima ukate tikiti ya ndege utakuwa abiri mapema, ijulikane wewe ni msafiri siku hiyo. Na tena lazima ujulikane kule unakokwenda wewe ni nani na unatoka nchi gani na unaabiri ndege aina gani, habari zako zinafika kule mapema. Alafu wewe unasafiri kule, unakwenda unashukia kwa nani na utakaa muda gani, lazima ujieleze. Na katika visa ambayo utakuwa umeruhusika pengine kwenda, lazima kuwe na maelezo hayo, ni kazi gani inakupeleka kwenda kusoma au biashara au kwenda kutembea. Alafu kule unakokwenda wewe, kwa kuwa ni nchi nyingine, lazima uweke maagano, hoteli gani utashukia kule, ujulikane, jina lako lifike kule, ujulikane kwamba kuna wageni gani wangapi watapokelewa katika hoteli ile, chumba gani utakwenda shukia. Hii ni safari ya mwanadamu min daulatin ila daulatin ukhra, safari tu ya dunia. Angalia mipangilio ilivyo na sharti ngumu kweli kweli. Sasa kusafiri kutoka duniani uende akhira, unaenda tu hivi hivi, yaani uko tu hata una habari rahisi. Wewe uko wangojea ati ufe uende, haiwezekani. Allah anasema faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba, lazima ujipange na hii safari, ujue unakwenda vipi kule na utashukia wapi, makazi yako yatakuwa yapi. Kule ni sehemu mbili tu, sehemu ya kwanza ni janna, sehemu ya pili ni nar. Mitaa hiyo miwili, hakuna mahali utakwenda kwingine. Ima uende mtaa ambao ni una usalama wa amani, ni janna, Dar es Salaam, ama ukikosa kwenda huko utashukia upande mwingine. Sasa wewe lazima ujipange mapema, na maandalizi ni hapa. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba inna andharnakum adhaban qariba, Inna, hakika sisi, Mwenyezi Mungu lugha yake aliyoanza nayo, hakika sisi tunawaonya nyinyi, tunawaonya nyinyi wanadamu, adhaban qariban, na adhabu iliyo kubwa inayoumiza. Adhabu haifanani na adhabu yoyote wewe. Qariban, tena adhabu yenyewe haiko mbali. Adhaban qariban, adhabu iko karibu sana. Adhaban qariban. Ulama wametofautiana hapa, wanasema aladhabu yanqasimu ila qismain, adhabu inamsimu mwanadamu gawanyika mara mbili, kuna adhabu al-adna na kuna adhabu al-akbar. Adhabu ambayo ndogo, adhabu ndogo ni adhabu mateso mwanadamu yapata akiwa hai duniani, al-adhabu al-adna. Allah anasema wala nudhiqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutawaonyesha adhabu ndogo ndogo ili wapate kukutuka, waache maovu yao, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna adhabu al-akbar. Adhabu al-akbar ni adhabu ya akhira. Adhaban qariban, adhabu iliyo karibu. Mu'min anajua kwamba adhabu haiko mbali, iko karibu sana, kwa sababu adhabu iko karibu. Ukifariki tu, yaani ukifa leo unazikwa tu leo leo, ukiingia kaburini unakutana na adhabu. Iko mbali ama karibu? Haiko mbali, adhaban qariban. Na mu'min anafahamu, illa al-kafir yara annahu ba'idan, kafiri anaona adhabu iko mbali kwa kweli. Mu'min anajua adhabu iko karibu, kwa sababu ikiwa ni kifo, kifo hakiko mbali. Ndio utaona Muislamu anapolala usiku anaamini kwamba adhabu iko karibu, anamwambia nini Mwenyezi Mungu? Allahumma biismika wada'tu jambi wa biismika arfa'u, Mola wangu mimi naulaza ubavu wangu kwa jina lako na kwa uwezo wako ndio nitaunyanyua ubavu, yani nalala na nitaamka na uwezo wako. Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha, ikiwa roho yangu utaizuia kabisa, ndio moja kwa moja, basi ya Rabbi samehe madhambi niliyofanya. Wa in arsaltaha, na ikiwa utairudisha tena roho yangu katika kiwiliwili changu, fahfadhha kama bima tahfadhu ibadaka salihin, basi ilinde roho yangu kama vile unavyozilinda roho zingine. Dua hii ya mu'min anamaanisha nini? Kwamba yeye anapolala yawezekana ikawa ni mauti moja kwa moja. Ndio hata akiamka anasema nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, namshukuru Allah ambaye ametufufua baada ya kutufisha. Yani namshukuru Allah mimi baada ya kuamka nilikuwa kwa kifo, kwa sababu an-nawmu akhul maut, usingizi ni kifo tu, ni ndugu wawili tu wanafanana. Kwa hiyo Muislamu anajua kwamba huu usingizi ni kifo. Yawezekana nikalala, nikiamka niko kaburini, shakutana na adhabu. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku hiyo mwanadamu ataangalia, atayaona yote, ataangalia yale aliyofanya duniani, ma qaddamat yadahu, aliyoyatanguliza kwa mikono yake, aliyoyatuma kwa mikono yake. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Kwa nini Allah hapa ametaja mikono na mwanadamu kuna madhambi anayofanya na viungo tofauti? Kuna madhambi macho, kuna madhambi yake, miguu na madhambi yake, mwili wake unafanya madhambi sehemu mbalimbali. Kwa nini imetaja mikono? Ulama wanasema hadha min babi al-aghlab, ni kwamba katika viungo vyote mikono ndio zaidi, mwanadamu mikono ndio anaitumia zaidi. Kwa hiyo mwanadamu atayaangalia yale aliyofanya yote, madhambi yote atayaona, yanzur, ataangalia madhambi yake hivi akiyaona wazi. Na hapa mwanadamu ataangalia madhambi kupitia sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, yandhuru ila alkitab, ataangalia kwenye kitabu, ataona yale madhambi yameandikwa kwenye kitabu. Wa kulla insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu anapokufa yale aliyofanya yote mazuri na mema, malaika wale walioandika wanafupisha zile habari zake katika ile sanda. Ima ulama wanasema ni kipande cha ile sanda yake huchukuliwa yakaandikwa kwa ufupi, huyu alifanya hivi na hivi siku fulani, yote faili ile wanakwenda nayo, alafu kile kipande anafungwa kwenye shingo yake, yaani akitoka ana maelezo kamili. Utafuti wewe wajulikana, ukitoka kaburini wajulikana wewe ni nani na mambo yako ni mambo gani, na wewe ni mtu wa wapi. Ni kama vile Ukienda katika wizara au katika mashirika makubwa, mathalan Portugal, ukienda kila mmoja na lazima awe na baji yake, si ndivyo? Jina lako liko pale, basi namna hiyo. Sasa ukitoka, Mwenyezi Mungu anasema wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban, alafu siku ya kiyama ukitoka kaburini, sasa kile kipande kinapanuliwa yale maandishi, inakuwa ni kitabu. Yalqahu manshuran, anakuta habari zimeandikwa. Ataambiwa iqra kitaba, soma kitabu chako mwenyewe, usingojee kuhesabiwa mwenyewe, utajijua wewe mambo yako mwenyewe. Mwanadamu atakuwa anasoma, yanzur ila alkitab, anaangalia kitabu anasoma. Hakuna siku mwanadamu atakuwa mnyonge asikitike kama siku hiyo, hakuamini habari zote ziko pale. Na Mtume anasema atasoma kila mtu kitabu chake, wa in lam yakun qari'an fi dunya, hata kama dunia alikuwa hajui kusoma, akhira hakuna mtu mjinga. Mwanadamu anakuwa mjinga hapa duniani kwa sababu ni dunia, lakini mwanadamu kuanzia roho inaanza kutoka anakuwa mwerevu kweli kweli, mjanja, anajua kila kitu. Hapa wewe hujui kuongea lugha ya Kiarabu, si ndivyo? Itahitaji usome kama unataka kuzungumza. Mtu akija kaburini anaulizwa na anajibu, anasikia na anajibu. Man rabbuk, tajibu. Wewe utajua umeulizwa nini. Ukishaanza tu roho inatolewa, unakuwa mwerevu kweli kweli, hata macho hayatakuwa haya, unaona kila kitu. Alafu sehemu ya pili mwanadamu ataangalia kwenye mizani. Ikiwekwa mizani inahesabiwa moja baada ya nyingine, mema yako na madhambi yako, unaona pale mizani inahesabu. Mwanadamu atasikitika kweli kweli. Wakati huo mwanadamu akili zitamruka kweli kweli kwenye mizani, mahali hatari, kwa sababu Mwenyezi anasema fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Alafu sehemu ya tatu ambayo mwanadamu ataona mema yake, yanzur ila yastami ila jawarihi, ni viungo vyake vitakuwa vinazungumza. Mkono utakuwa unazungumza, wewe siku fulani mahali fulani ulifanya hivi na hivi. Mguu utazungumza, siku fulani nilitembea na wewe mpaka mahali fulani. Sikio litazungumza, bana, mimi nilisikia ukizungumza na ukiambiwa hivi na hivi na hivi mahali fulani wakati fulani. Mwanadamu anasikia hizo habari. Mkono unazungumza habari zake zote, mguu unazungumza habari zake zote. Ujanja mwanadamu kwa wapi siku hiyo? Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah, ataona mambo, wawajadu ma amilu hadira, mambo yote yako wazi, hakuna ambalo limebaki, kila kitu chajulikana, na mimi utakimbilia wapi? Ndio hapo mwanadamu atajuta. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kafiri atatamani siku hiyo aseme laiti ningekuwa mchanga, ya laitani kuntu turaba, kwa yale majuto kwamba leo nimekwisha mimi, nitajificha wapi? Kwisha, anajua sasa ilobaki ni jahannam hapa. Asema ya laitani kuntu turaba. Akisema ya laitani kuntu turaba anamaanisha nini? Laitahu kana taisan au ma'azan au baqara, yani anatamani angekuwa mbuzi, angekuwa kondoo, angekuwa ng'ombe, kwa sababu aliwaona wale waliambiwa kunu turaban, wale waliletwa wakakusanya wakalipizana visasi, Allah akamwambia kunu turaba, wale wakawa mchanga, hawana hisabu, maskini, hawana matatizo kama haya. Sema ya laitani kuntu turaba, lakini tamanniyatun la tantahi. Tamani wakati roho inatoka, asema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak, ya rabbi nirudishe nifanye mema niliyoacha. Hakubaliwi. Wakati hisab, sema ya laitani kuntu turaba, haiwezekani uwe mchanga. Akiwa motoni asema ya laitana nuraddu fana'mala salihan, laiti tutolewe turudishwe duniani tufanye mema. Hakuna. Ya laitani kuntu turaba. Lau angetamani hilo mwanadamu duniani, angeambiwa ah, usiwe na wasiwasi, utakuwa mchanga, kwa sababu ataisha, atakufa, alafu azikwe. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, ukirudisha kabrini unaoza unakuwa mchanga. Lakini akhira unataka kuwa mchanga kwa nini? Kwa nini unataka kuwa mchanga kule? Unakwepa kitu gani? Na hukusema maneno hayo ukiwa hai, adhabu aliyoiona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaliza maneno yake katika surati An-Naba na kauli ya laitani kuntu Insha Allah darsa itakayokuja tutakuwa tumemaliza sura za juzu amma. Sasa tutaanza wal mursalat urfa insha Allah. Darsa itakayokuja tutaingia katika sura zingine. Mwenyezi Mungu tujalie kikao chetu kuendelea, tujifunze mengi katika Qur'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.